Okay, kwa majina ni Dr. Kato Alex White. Ajali ambayo imetokea hapa imetokea asubuhi pahali ambapo nilipokuwa mimi pia nasafiri, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza mwanajeshi mmoja, lakini mwanadada na mwenzake wa kiume wameenda hospitali, wako katika hali mbaya, lakini wanaweza kasaidiwa kadri na uwezo wa madaktari watakapokuwa wamefika pale. Sasa jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba tunaposafiri tujaribu kuangalia na tuzidi kuangalia masilahi ya barabarani, tuangalie vile tunaendesha magari zetu, then Mungu ataweza kutusaidia ili tusiweze kupata ajali kila mara. Kama hii barabara ya Nakuru imekuwa mbaya sana, ajali inatokea kila kuchao. Naomba tu wananchi wazalendo, ili tuweze kuchunga maslahi ya barabara, ili kesho na kesho kutwa tuweze kuwepo, kwa sababu kuna wale ambao wametutegemea hapo nyuma. Hayo ndio ningependa kusema, na ningependa kusema pole kwa familia wale ambao wamepoteza ndugu yao, na tena kwa wale ambao wameweza kupata ajali wawili ambao tumeweza kuwasafirisha kwa hospitali ambao sasa wanapokea matibabu kwa sasa. Asante.
Unaweza tujulisha ajali imefanyika saa ngapi hivi?
Ajali imefanyika saa 8:30, saa 8:30 Usiku huu.
Saa 8:30.
Yeah.
Na wale ambao wamefariki na ambao wamepata majeraha ni wangapi?
Mwenye amefariki ni mmoja na wenye wamepata majeraha wawili, lakini gari ya Mercedes Benz imeisha kabisa.
Mercedes ilikuwa na kina nani?
Mercedes ilikuwa na wanajeshi watatu.
Oh, na imepata ajali baina ya gari gani?
Wamepata ajali baina ya lori ambayo ilikuwa wamegonga lori gari ika lose control ikagonga mti.
Kwa majina naitwa Moses Kagembe. Mimi nimetoka Nakuru nikienda side ya Nairobi. Sasa hapa Free Area tunakuta accident ya gari ndogo na lori imegongania hapa, na watu kuna watu wameumia na wengine kuna watu wamepoteza uhai wao.
Umeweza kuona ni watu wangapi wamepoteza maisha yao?
Ni mmoja tu amepoteza.
Ni wa gari ndogo ama wa lori?
Wa gari ndogo. Lakini wa lori yako sawa, ndio imegonga lori na nyuma.
Majina naitwa Martin Kibisu.
Ndio.
Mimi nilikuwa natoka side ile, nilikuwa kuna mgonjwa mwingine nilikuwa nahudumia upande ile. Nikapita ndio nikapata hiyo ajali imeshafanyika. Lakini wakati nilikuja nilipata kuna mmoja dereva alikuwa ameumia kichwa na kuna mwanadada mwingine alikuwa kando na huyo alikuwa amelala hapo. So mimi nikapita tu nikapeleka kwanza wale hospitali ndio nimerudi. Lakini sasa kurudi ndio naona huyo mmoja ameweza kupoteza maisha. Yeah.
Ni nani amepoteza maisha, wa lori ama na ni ajali imefanyika ya gari ndogo na nini?
Ilikuwa gari ndogo na lori. Hiyo gari ndogo imepiga lori nyuma.
Na yule amepoteza maisha ni wa gari gani?
Alikuwa kwa gari ndogo. Yeah.
Apart from hiyo kuna wengine umeona amejeruhiwa?
Hakuna, ni hao tu watatu.
Watatu wamefanya?
Ndio walikuwa kwa hiyo gari ndogo.
Oh, na moja na wengine wawili wako aje walikuwa kwa gari ndogo?
Hata hao wako na majeraha lakini ni kama wameweza kukimbizwa hospitalini. Yeah.
Na wa lori?
Wa lori ako sawa juu alipiga kutoka nyuma, walikuwa wanatoka side ya Nairobi wakiteremka town. Sasa hapo ndio aliweza kuja na akapiga ile lori nyuma. Lori haina nini, lori yenyewe imeharibika tu kidogo. Yeah.
Shukrani.
Akasema atamchukulia simu. Mimi nishaipatana na wanajeshi kwa gate piki na simu.
Asulab TV. Hii ni wapi? Asulab TV.
Mimi nimepeleka mtu Kiolo, nilikuja hapa na kuta imegonga tu saa hiyo, hata hakuna mtu amesimama.
Kuna
Kama wewe.
Inua, toa, shika hivi.
Hapa mwili ya mtu ni bure. Mwili ya mtu ni bure.
Lakini warogere kusina kwenye road.
Sasa
Kwa mbaya.
imerarua.
Kitu mchana.
That fella. Msichana alikuwa anaendesha gari. Msichana amepelekwa. Jamaa amenyorosha tu hapa. But you know, this is German machine. Where the problem is when you build, you cannot build. But this thing,
Meisha. Iko sawa? Usanto. Haya.
Lakini muende mwambie anaenda pole pole.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa kamba, kuna mlango. Kuna pande hii. Kuja nyuma. Kuja. Kuja, kuja, kuja. Kuja. Kuja, hapo. Ngoja hapo.
Ndio nimekusukuma hivi bro. Wewe ulikuwa
Sogeni, sogeni hapo hapo.
hata mimi nakujali pia. Tunataka wewe.
Hapo iko sawa. Twende. Moto hii. Ah, sikuachi. Weka kando huko. Pole pole tu. Mwambie wewe pole pole. Pole pole hapo. Kutoka barabara, kutoka barabara. Kando hapa. Kutoka barabara, weka kando hapo.